Kwa familia za waliopoteza maisha yao. Na baraza la wazee wa mbari ya Audhak imemuidhinisha gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane kuwania tena nafasi ya ugavana katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kuidhinishwa huko kumesimamisha wasiwasi uliokuwepo baina ya wagombea waliowasilisha maombi yao kwa baraza la wazee hao kutaka kuidhinishwa. Akitangaza hayo baada ya kikao cha faragha, kiongozi wa jamii Sultan Deko Sambul alisema walishauriana na wazee kabla ya kuja na jina la Korane kuwania ugavana tena. Baadaye Korane alifanya mikutano Garissa kushukuru hatua hiyo, ambapo sasa atawania nafasi hiyo na Mohamed Shidie na Nadhif Jama.
Kiti sasa watu wanapigana ni one family, one family ni ndugu. Mtu ambaye yuko sasa juu yake na hii mwingine ambaye anataka ni ndugu, ni watu yangu. Sasa Garissa pana ya watu yangu peke yake, ni Wasomali yote. Kwa hivyo nawaambia hao jamaa kwamba hata wale wana haki ya kuleta maneno yao hapa, lakini mpaka hivi sasa sikupata matata, sikupata mambo yote ambayo wanadai kwamba Ali amefail au Ali yuko namna hii au Ali siku hizi mambo ya pesa dunia siku amekula pesa watu, kitu watakuletea kitu ovyo sana.
Ningependa leo kuchukua fursa hii kushukuru jamii yangu ya Abudwak kwa kunitambua na kunichagua na kuamua ya kwamba mimi niwe kiongozi wao kwa election ya 2022 ya governorship ya Garissa County. Kuna wengi ambao wanajaribu kutafuta hii kiti, lakini nina hakika tukiwa na support ya hao wote ambao wamefika hapa leo, tutafaulu pamoja, na mimi nitaunganisha Garissa yote, watu wote ni watu wetu. Hii ni kaunti ambaye iko na kabila 44 ya Kenya yote.
Na huku haya yakijiri, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi.